Disemba 15 mwaka 2022, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako akimwakilisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango katika mkutano mkuu wa chama cha walimu CWT unaofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, ametoa maagizo kwa wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha wanakamilisha taratibu za kuwalipa walimu madeni yao ya mishahara na yasiyo ya mishahara.
Sekta ya elimu ndiyo kipaumbele cha juu kabisa cha serikali ya awamu ya sita, kwa kuzingatia kuwa sekta ya elimu ndiyo inazalisha wataalamu mbalimbali ambao ndio nguvu kazi ya kuwezesha kufanikisha malengo yetu ya maendeleo tuliyojiwekea. Nimesikia na kuipokea risala mliowasilisha ambayo imeainisha mafanikio yaliyopatikana, changamoto zilizopo na muhimu zaidi, mmetoa maoni na ushauri wa namna bora ya kutatua changamoto hizo. Napenda nitumie mkutano huu kuhakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inayo dhamira ya dhati ya kuendelea kuboresha maslahi na kuhakikisha watumishi wa umma mkiwemo walimu mnapata haki na stahiki zenu ili kuongeza uwajibikaji na utendaji. Hii ndiyo sababu ndani ya miaka miwili tumeweza kupandisha vyeo, kubadilisha kada na kulipa kiasi kikubwa cha malimbikizo ya mishahara ya walimu kama mlivyoeleza wenyewe katika risala yenu, ambapo katika kipindi cha miaka miwili jumla ya walimu 161,438 wamepandishwa vyeo na walimu 15,160 wamebadilishiwa vyeo baada ya kujiendeleza kielimu. Kadhalika, serikali pia imeanzisha mifumo ya kielektroniki, yaani mfumo wa ukusanyaji madeni yasiyo ya mishahara pamoja na mfumo wa pamoja wa taarifa za kiutumishi na mishahara ambayo tunaamini itasaidia kwa kiasi kikubwa kushughulikia na kuondoa tatizo la madeni na pia kurahisisha upandishwaji wa vyeo kwa wakati. Nafahamu zoezi la kulipa madeni na kupandishwa vyeo ni endelevu. Hivyo nawasihi kuwa na uvumilivu na kuiamini serikali yenu kuwa ina nia njema ya kuona kwamba malimbikizo yote ya watumishi yanalipwa kama wanavyostahili na wanaostahili kupanda vyeo pia nao wanapanda. Na kama ambavyo mmeeleza hata katika risala yenu, tayari serikali imekwisha lipa madeni ya walimu 88,297 yenye thamani ya shilingi bilioni 117 milioni 699 laki 892 na 288. Lakini pamoja na hatua hizo ambazo serikali imefanya katika hili na kuagiza Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuhakikisha mnatoa kipaumbele kwa walimu ambao wanakaribia umri wa kustaafu. Na waagiza wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha wanakamilisha taratibu za kuwalipa walimu madai yao ya mishahara na yasiyo ya mishahara haraka iwezekanavyo. Aidha, wapo walimu wengi ambao tayari wameshastaafu na wanahangaika kufuatilia madai yao mbalimbali kwenye halmashauri, na kila siku wanapigwa danadana, njoo leo, njoo kesho, njoo mwezi ujao na kadhalika. Hili kwa kweli hapana. Narudia tena, hapana. Walipeni madai yao yote ambayo ni halali kabla ya kustaafu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, fuatilia hili, wasimamieni ipasavyo wakurugenzi wa halmashauri.
Na hapa samahani, naomba mniwie radhi, maana sasa ukiwa na kofia mbili ndio shida. Naomba nirudi kwenye nafasi yangu kama waziri mwenye dhamana ya kazi. Na mimi hapa niseme kwamba nimepokea maagizo haya ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nimeyapokea kwa uzito huo huo kama ambavyo nimeyasoma. Na naomba niseme mbele yenu kwamba maagizo haya tayari, wakati napitia hiyo hotuba nilivyofikia kwenye hiki kipengele, tayari nimeshamwagiza mkurugenzi wangu aniandikie barua leo leo, ninayashusha kwa maandishi kwa mawaziri wote wanaohusika wajipange kuyatekeleza. Na naomba nimwahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama ambavyo amenitaja na nimejisoma, nitasimamia kikamilifu kama alivyoagiza. Sasa naomba nirudi kwenye nafasi ya makamu, naendelea kusoma hotuba kama ilivyo. Walimu oye! Walimu safi! Hapa naendelea kusoma kama ilivyo, kwa sababu lazima nitofautishe nayo achomeka na anayosema, si ndio walimu? Walimu tunakuwa na utaratibu, kwa hiyo nazingatia andalio la somo na mengineyo. Walimu oye! Naomba niendelee kusoma hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ndugu walimu, hivi sasa hali ya uchumi duniani kote imeshuka kufuatia janga la Uviko 19 na athari zinazotokana na vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraini. Hata hivyo, pamoja na hali hii, Mheshimiwa Rais kama alivyoahidi ameongeza mishahara ili kuwezesha watumishi wa umma mkiwemo walimu kujikimu kupata mahitaji yenu ya msingi. Bajeti ya mishahara ya mwaka 2022/23 ina ongezeko la shilingi trilioni 1.59 sawa na asilimia 19.51 ukilinganisha na bajeti ya mishahara ya mwaka 2021/22. Walimu nyie ndio walezi katika taifa letu. Walimu nyie ndio chachu ya maarifa katika jamii. Walimu ndio tunaowategemea katika kujenga uzalendo na maadili mema katika taifa letu, kwa watoto wetu, kwa vijana wetu wanaojenga maadili mema na uzalendo ni walimu. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu sana walimu ambao ndio wametufikisha wote hapa tulioko wote humu kwenye ukumbi, tusingekuwa hapa bila walimu. Alafu leo hii tusikie walimu wanafanya ya ajabu. Hata mkirudi huko mashuleni wanafunzi wenu watawashangaa. Kwa hiyo hicho anachosema makamu wa rais kwamba atarajii, na mimi nasema kwa herufi kubwa, sitarajii kuona kwamba walimu ambao ndio kioo cha jamii, walimu ambao ndio wenye weledi, walimu ambao katika watumishi wa umma ndio wenye nidhamu ya hali ya juu, ndio wako katika mstari wa mbele kushirikiana na serikali katika kutoa ushauri mbalimbali, lakini na katika shughuli za kitaifa. Tumeona mazoezi yote muhimu kama sensa ya watu na makazi. Walimu kila siku ndio uwe mstari wa mbele, alafu leo mfanye nini? Sitarajii hata kidogo. Sitarajii hata kidogo.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.